Tuma neno kwa mtu ambaye amechoka, kwa mtu ambaye huenda amini injili vizuri, kwa mtu ambaye anaona ni mzaa tunafanya. Tuma neno ili kabadilishe mtu, mtu ambaye alikuwa hata ana ile furaha ya kuokoka. Tuma hii neno toka kuwa na furaha. Tuma neno hii mtu hata asikae kwa nyumba, awe ana miss church tu. Tuma Roho wako Mtakatifu, neema ya Mungu na itoshe. Neno hili ni chakula, ni afya kwetu, ni kuishi miaka mingi, ni kukaa maisha bila kupungukiwa. In Jesus name we pray. Twende komesha roho ya mateso. Genesis 28 1 to 5.
Genesis 28 verse 1. Basi Isaka akamwita Yakobo.
Basi Isaka akafanya nini?
Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usiwatwae mke, usiwatwae.
Soma vizuri, soma vizuri. Soma vizuri Kiswahili sanifu.
Basi Isaka akamwambia Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani.
Usitoe mke wa binti za wale watu, maana si watu wazuri. Twende.
Ondoka uende Padan Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako.
Ondoka uende mpaka hiyo nyumba mama yako, katafute mke huko.
Ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uweze mkutano wa makabila.
Ili uweze, kuna mahali umesita hapa. Ili uweze,
Ili uwe mkutano wa makabila. Akupe baraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako.
Nasikia hiyo hapo ndio kuna point. Upate kurithi nchi ya kusafiri kwako. Sasa kama unaelewa hapo, hapo ndio kuna point yangu hapo. Upate kurithi nini? Nchi ambao utaenda kutoka Makueni to Nairobi, kutoka Kitui to Nairobi, kutoka Western to Nairobi, kutoka Kikuyuni to Nairobi. Upate kurithi nchi ambao unaenda. Ukifika hiyo nchi uweze kukula vizuri hapo, ujenge nyumba hapo, upate kazi hapo, ufanye biashara hapo. Imeisha mpaka 5.
Bado. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshwami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Esau amoe binti wa Ishmaeli.
Verse 5 imefika. Na hizo topic usomange, hizo topic usomange, hizo points hapo juu. Sasa unaona hii ni safari ya Yakobo kutoka kwa baba yake, na ujue ilikuwa ni vita ya kwamba anaogopa huyu mtu anaitwa Esau ndugu yake, na alipokuwa anapewa ushauri na baba yake ya kwamba wewe toka uende. Na unaona Mungu nani anamwambia Isaka, anamwambia ukienda hiyo nchi ambayo unaenda kuingia upate kurithi vitu za hiyo nchi. Hapo unapoenda ukifika hiyo nchi, ukifika Nairobi kwa njia nyingine, ukifika Mombasa, vile umetoka kwa kaunti ya kwako, basi ukifika hiyo nchi upate kurithi vitu za hapo. Na ukiangalia safari ya Yakobo kutoka kwa Labani ambao ni ango yake, maana huko ndio aliambiwa akaoe huko. Basi ukiangalia katika kurudi kwake, hakurudi mikono mitupu. Alirudi na mali, kila kitu, na alitoka huko na familia, na alienda akiwa kijana. Hakutoka akiwa na mikono mitupu, alitokanga huko akiwa na pesa, akiwa na kila kitu. Lakini nataka waangalie hapo kwa kurithi, mimi niko hapo. Hapo ndio natia kikwazo hapo. Kwa kwamba nchi ambayo utakaoenda na mahali popote ambapo utaenda huko, katika shughuli zako zote za kibiashara, Mungu akufanikishe uweze kurithi hiyo nchi na uweze kurithi. Na ninapoongelea kichwa cha ibada ya kwamba komesha mateso, ni ile nchi ambao tuko hapa Nairobi, au kuenda Mombasa, au kuenda mahali pengine, au kuenda Nakuru, au kuenda Naivasha, ya kwamba Mungu yeye ndiye alipanga ukue hapa. Mbona hukukua Mombasa? Mbona ukienda mahali pengine? Mungu ndiye alipanga uweze kufanya nini? Uweze kuwa hapa. Na ya kwamba kama uko na Mungu katika nchi hii na katika mji wa Nairobi, Mungu akusaidie akufanikishe, usirudi village mikono mitupu.
Na ya kwamba usiishi mji wa Nairobi na mateso. Maana kama Mungu atakuwa na wewe katika kila kona, kila hatua, basi unaenda anakomeshanga mateso yote. Na nikiongelea roho ya mateso kule kuzimu na Illuminati, wao wanadaisha kwamba pesa ni zao, na ya kwamba tunafaa tuende tukafanya nini, tukawaabudu. Na kumbuka wale ambao wanaacha Mungu wanaenda kujoin majini wapate pesa, wanaenda kujoin hizi maroho, uanga wanajoin ndio waepe kuteseka, maana hawataki kuonekana na mateso. Sasa wanatoka ili wajifunike aibu, wanaamua heri tufe mapema, heri tukae miaka chache tu na tukufe, lakini tukufe tukiwa na utajiri, tukiwa na mali. Na ambapo wamedanganyika na dunia kwamba Mungu ndiye mwenye dhahabu na fedha, na kwamba baraka zake hazina kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mkristo, kama mtu ambao uko na Mungu, ndio maana wokovu, nilikuwa naongea na wazee asubuhi nikachemka. Si kweli bwana Kitheka hapa? Nilikuwa naongelesha hawa wazee. Wakati uliacha marafiki, na hiyo kitu niliamka kama inaniuma, niliamka kama inanisinya asubuhi. Unaona aje tulitoka kule tukaachanga wale watu wetu, tukaacha wale marafiki, wale watu tulikuwa nao, tukawaacha, tukaenda tukatafuta Yesu Kristo. Eh? Unaona itakuwa aibu gani? Itakuwa ni aje ya kwamba tukiwarudianga tukiwa tuna kitu, hata watatutusi mlituachanga na mkaenda kuokoka, watatuambia maneno mengine ambao ni ya kutuudhi. Mimi nishaifukuzwa nyumbani na baba yangu na mama yangu kwa sababu sina kitu, wakati niliresign kwa kazi nilikuwa nafanya, na nikafukuzwa na ndugu yangu kwa sababu niliokoka, na vile niliokoka nikaonekana kuwa mjinga. Maana kipindi cha miaka 3 nilikuwa sina nguo, nilikuwa sina chakula, nilikuwa sina lolote. Sasa kufika nyumbani mama yangu ananiambia mimi siwezi nikakupea chakula, si uliacha kazi kimadharau? Na kama uliokoka uko na nini? Nini ambao uko na? Umefika nyumbani huna lolote. Eh? Na tulizungumzia asubuhi habari za Daudi. Daudi anatoka hapo anamwendea Goliathi. Na kumbuka Goliathi alikuwa ni mtu, alikuwa ni kama mtu mkubwa zaidi kama yule alikuwa anaitwa Osama. Alikuwa ni mtu mkubwa kabisa katika vita na ni mtu aliongopewa na vizazi na vizazi. Basi Daudi anapoto, ndio nataka uone hapa, nataka Mungu atusaidie na tuchange maombi yetu. Hii roho ya mateso iondoke kwa nyumba zetu, iondoke kwa kazi zetu, iondoke kwa watoto wetu, iondoke kwa maisha yetu.
Amen.
Tuishi maisha yetu na tuende kivyetu bila kufanana na watu wa kwetu. Maana wokovu si ufala, wokovu si ujinga. Ukutangwa tiko tuma naigwa. Ama vipi? Eh? Wokovu si sisi ujingo kama unakaa kembu, ni kama ulikula unaenda. Wakati Daudi anatoka anamwendea Mfilisti, yeah? Basi alipata challenge hapo. Na akauliza watu, sawa. Unajua alikuwa anachunga mbuzi, alikuwa ni mwithi wa indo. Kwa hiyo ukamba ama kule alikuwa. Basi akauliza vizuri kabisa. Sasa mimi nikiua huyu nitapata nini? Nisioka hivyo ingi. Nitaenda nipigane. Nataka waangalie wokovu na hii roho ya mateso lazima itavunjika leo. Hata kama mama yako alishiki na mateso utapitia kama yeye, baba yako alishiki na mateso upiti kama yeye, kama dada yako ndugu yako alimalizaka na yako njia, na wewe unaangalia ile njia na haupitii hapo. Nitajenga nyumba ya kifahari ya design nyingine kivyangu, ninunue ng'ombe za kivyangu, yani design nyingine, nitavaa kidesign ya kwangu, nitaishi kidesign ya kwangu, vitu zangu za nyumba zitakuwa design nyingine tofauti, mazingira yangu itakuwa tofauti na ya kwao.
Yes. Amen.
Piga shangwe jameni, ambia mwenzako naondoka. Na hizo maroho zinaangashanga watu hapa. Mimi nataka nikuchanue wokovu huu kwa tumana. Yes. Daudi akauliza vizuri, nikiua huyu Mfilisti ninengwa chao, nitapewa nini? Ndugu yake akamkemea akamwambia toa ujinga hapa. Akageukia mtu mwingine, hakumsikiza huyu. Akaenda kwa mtu mwingine akamwambia, nikiua nitapewa nini? Kweli kuna uwezekano ni huyu mtu nirudi nikalime shamba. How? Hati nimeua huyu mtu, huyu Goliathi, halafu nirudi kwa mashamba tena. Kwanza anajiangalilia mwenyewe. Yesu Kristo kutumwa kutoka mbinguni, kukuja hapa duniani, kupigwa mishale na mikuki, kuvuliwa nguo mbele za watu. Kule mbinguni kulikuwa na ahadi ya kwamba ukimaliza hii kazi yote nitakupatia mkono wangu wa kuume, utakaanga hapo na hakuna mwingine nitakayemweka hapo. Nataka nikwambie hakuna kitu cha bure hii dunia. Chochote ambacho utafanya utalipwa. Kuja kanisani utalipwa baraka, kufunga utalipwa, Pigana vita za kiroho utalipwa.
Amen. Amen.
Hakunanga kitu ya bure. Eh? Kulikuwa na ahadi ya kwamba wewe shuka, pitia mateso, lakini nitakaa na wewe State House yangu ya mbinguni. Ha? Daudi akamwambia hapana. Siwezi kufanya kazi yote nirudi nikalime shamba. Hadi sasa. Niondolee aibu. Kwanza anajipigia, anaangalia maisha yake, maana anataka kuvaa, anataka kulipa stima, anataka familia yake ikae vizuri, anataka atoke kwa hiyo kazi ya kuchunga kondoo huko. Ijapokuwa ni Mungu amemtuma, lakini kuna masuala ya mwili. Kwani stima juu nimeokoka ndio inawaka? Eh? Ati juu niko na Yesu, hii stima ndio iwake. Toa pesa, lipa token, stima iwaka chojinga. Yeah. Ati uko na gari imeoka pesa shedi pa shed. Weka mafuta, yuni ni pesa, pesa kwenda wapi? Lipa mafuta. Uko na nyumba, rent ulipe. Sasa kusema ati lipa rent. Hapa hakuna kuokoka hapo. Iba ndumba. Kama nafuza vibaya, mimi leo nimechemuka. Daudi akasema unaipia nini? Angalia mtu ambaye alikuwa ni nani? Mtu aliitwa nani? Aliitwa Jeftha. Jeftha alizaliwa kwenye familia ambayo alikuwa ni mama mwingine ambao si, eh? Yule baba wa Jeftha alienda akachukua mwanamke mwingine ambao alikuwa ni mzizi kahaba, akazaa naye. Yule mama wa kwanza akafukuza Jeftha na familia yake na akamtoa, toka hapa, hautazidi kitu hapa. Wewe kuna kitu utapata hapa, na akatoka akaenda. Vile ile nchi alienda akatafuta Yesu Kristo. Ile nchi ambayo alienda akaenda akatafuta Yesu, Yesu akambariki na akamuinua. Siku moja kutokea maadui katika ile boma alitoka, Wamidiani wakaja kuinukia hii familia. Basi wazee wakatumwa mwendee Jeftha, maana walitafuta mtu mwingine ambaye anaweza kuwapigania akakosekana. Basi kumbuka vile watu wanaongeleshana hapa. Saa ingine msakake vitu za ovyo. Eh? Aliwaambia si mnanikujia. Wakati nilikuwa na shida mlinifukuza. Si mnanikujia. Niwatetee. Sasa tuelewane hapa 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 tu. Nikifika mkubali, mimi ndio nitakuwa kusema. Nikikwambia enda uchote, bado unachota maji. Nikikwambia enda kwa duka, enda kwa duka. Nikikwambia hii shamba si yako, si yako. Hivyo ndivyo aliwapatia masharti, ijapokuwa ni Mungu amemtuma. Kuna masuala ambayo ni ya mwili, inahitaji kuvaa nguo, unahitaji kuishi vizuri, unahitaji gari, unahitaji kitu kizuri ya kutembelea, unahitaji kukaa mazingira mazuri, kando na kuwa umeokoka. Kwa basi kweli mtakubali. Huyu mwingine naye anauliza mbona mambo yametupata? Wapi matendo yako? Huyu ni Gideon. Na ametoka katika familia ya umasikini na ufukara. Sasa Mungu anamwambia wewe, kabla nikuwe kiongozi, seto hiyo masikini tuondokee. Judges chapter 6. Malaika anamkujia, naambia sasa wewe ni shujaa. Shujaa wa namna gani? Sina lolote, sina kitu. Ukikataa kubarikiwa mwaka wewe hapa. Lea kwa ngoko ni boko na wetha. Rejo, kataa kwa na osho tora na wewe. Utaniambia na ubiringi nini? Mama no kuiwa. Mwako walea kwa adhimwa. Ate kwako. No kuona. Mimi nikiwa kwa madhabahu na kuanga mtu mwingine na kuanga spirit. Nitarudi normal nikitoka nje. Frida tio unaona yo yuko na
Mbili.
Unaona aje vile unasimama unatingisha mpaka nyumba ina stima na shake shake ukitoa ushuhuda. Ya. Mimi nataka kutumua hapo, nitakusomea maandiko na support hiyo zinaongea. Watu walikuwa changa hapa vile ulikuwa una kazi, vile Marekani walikuwa wanakuja. Wanakuja kufanya nini? Kuwa na masharti yako hata wewe. Ya. Kuwa Yesu alikuwa na masharti katika nyumba baba yake ambao ni kanisa, ya kwamba hamwezi leta ujinga kufanya biashara hapa, akawapiga na kwenda kabisa. Hamwezi leta ujinga hapa. Usiokoke uwe utumane. Usiokoke ukuwe mjinga ama ukuwe fala. Umeokoka, heri ukiokoka. Ungekaa huko. Sasa mwingine anaambia tuve ukata kati. Kwani kichwa ni yako? Hati usione usikate kati. Wewe ukate, wewe uko na kichwa yako. Kwani kati ni kati nje umeokoka? Hati ndukati la kati ene nduku. Na wewe mwenyewe uko na kipara imefika huku juu wewe huwezi kata. Acha ujinga wako bana, hata kabisa kwanza.
Salimia mtu high five. Mwambie leo ni kuzuri. Mtu mwenyewe hata nywele imefika huko, hata hujui utaanzia wapi. Anakuja kuniambia zikate kati. Wewe, yako ilienda wapi? Nini ilikula? And then watu kwa meta. Ndio utaweza. Roho ya mateso na wokovu ambao uko na aibu itakupatia furaha, itakuletea shangwe. Aliye na mwana na ushuhuda, tulisoma hapa. Aliye na mwana, mimi ushuhuda zangu ni zaidi ya mia, sijui elfu ngapi. Mimi. Na kila saa nikihubiri na natoa ushuhuda. Kila saa nikihubiri natoa ushuhuda yangu. Roho ambao ni wokovu, tulipowaacha tukaenda na tukajitenga na marafiki wale walikuwa hawajaokoka, tukajitenga nao. Tulipoenda, uwango wanatumonita. Tulipatanga nini tulipokuja kuabudu? Mlipoenda kanisani mlirudi na nini? Mlipoenda kutafuta Yesu, nini ilichange? Wanga wanaangalia. Itakuwa ni aibu ya kwamba watu walienda kuabudu na wakarudi kule wakaonekana bado wamechakaa, tunaokopa pesa, mimi nakwambia ukweli wa Yesu Kristo. Sitawahi. Hatutaendea watu. Benki itakuwa inatupatia pesa, niko na 1 million, niongeze 1 million, ninunue gari ama ninunue shamba. Mungu atuondoe kwenye aibu ya wale watu tuliachananga na wao. Unajua wokovu wako sasa unaheshimika kwa familia yako juu unaonekana mpaka watoto wanakuheshimu. Hata mke wako anaweza kukudharau kwa sababu ya kuokoka, kwa hakuna kitu. Hata watoto wako. Apostle mmoja mkubwa hapa, mtoto wake alimface akamwambia, "Daddy, kwani Mungu wako atakuja lini?" Nakumbuka hiyo story. Mungu wako atakuja lini? Kasichana kalimwambia hivyo. Kwani daddy, wanaomba, wanakesha miaka 3, 4, 5. Mpaka msichana akaenda kuface baba yake. Kwani Mungu yeye akoke ni? Kuna anko yangu nilipatanga kama ameokoka na ni pastor mpaka wa leo. Walienda wakagonga kanisa na mabati. Kwanza ilikuwa ni ya matope, wakagonga ile teke tu inaanguka. Unalaani, ulaani nani? Lipa rent. Bible inasema ukiwa na deni lipa. Yesu anasema hivyo, si ndio? Lipa. Hata walilipa kodi. Wakati wanaamurisha samaki itapike dhahabu, si wanaenda kulipa kodi. Ili usidharauliwe, ili ukitaja Yesu watu waheshimu, omba Mungu ukuwe na ushuhuda. Kataa roho ya mateso. Kataa hiyo roho. Yakobo anasema ukinipa chakula nile nifike salama nikiwa na mali yangu, ndipo Mungu atakupea fungu la kumi. Na atakupea kila kitu. Hata katika sasa hivi vile tumeanza na wewe, ungeona mimi sifanikiwi, ungekuwa umeshaniacha kitambo na ukaenda kwa mtu mwingine. Kweli ama Kitheka? Toka kwa bana Mungu kwacha. Kila saa Kitheka unaweza kuwa na kitu. So nakupigia na wewe sasa uko hali hiyo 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 tu, niambia basi. Hata usiseme tu. Mungu atende muujiza. Pastor anaumwa na njaa, washirika wanaumwa na njaa. Haifai. Wangapi wanasema hiyo iko sawa? Haifai. Kwa vile kama sasa nimeona hapa umeng'ara hivyo. Tukitoka hapa ninakwambia, nilikuwa nataka kuona kidogo tu. Dakika moja tu. Itakuomba ya kwanza, ya pili, left. Watu hawataki kubeba mizigo ya watu wengine. Acha nikwambie ukweli. Na hata kama uko na rafiki ambaye ako juu kidogo, usimzoee kumrudishianga pesa, atakuacha. Ha? Kama Uko na rafiki na uko na, usizoee kuchanga watu pesa. Utajikosesha marafiki na watafika mahali wa kudharau. Ni kweli ama si kweli? Wokovu ukuwe na ushuhuda. Roho ya mateso inapokuja katika maisha ya mwanadamu, sometimes inaweza tumwa na wachawi. Ya pili, unaweza kusababisha wewe mwenyewe kwa kutokuamini Mungu na mazoea na kupuuza. Deuteronomy 23 verse 4 to 6. Pale nje, angalia hapa vizuri. Nataka kutuma watu watatu Dubai,
Amen.
wawili Qatar,
Amen.
na wengine kwa kaunti tatu waende wafanye kazi na kaunti, na wengine wafanye biashara.
Amen.
Watu saba waende kazi. Twende Deuteronomy 23 verse 4 to 6.
Kwa sababu hapo mlipotoka Misri,
Kwa sababu hapo mlipotoka Misri, haya ngoja. Kwa sababu mlipo tauni ya kwenu ni gani? Wakati uliotoka sasa ile tauni ya kwenu. Wakati uliotoka kwa lugha nyingine ile tauni ya kwenu. Twende.
Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki na chakula wala maji njiani.
Kwa sababu wakati mlitoka hakuna mtu aliwakaribisha. Aki nataka mtu akoti mstari na ipige kalamu hapo kwa Biblia, na kama uko na nini? Uko na simu, yani we copy na we paste kwa noti zako. Wakati ulipotoka hawakukupea chakula, walikutenga na wakakuacha. Wakati uliwahitaji, saa ya mateso, saa ya kuhuzunishwa, saa ya kilio, basi walifanya nini? Walikuacha na hakuna mtu ambaye alikukaribisha. Twende kabisa.
Na kwa kuwa waliwajiri juu yako Balaamu.
Badala ya hiyo wakaenda wakatafuta mganga afanye kuwafilisisha zaidi. Unasikia? Balaamu alikuwa ni mchawi. Wakamwajiri Balaamu, kwa lugha nyingine wakamlipa Balaamu ili akuje kuwalaani. Badala wawakaribishe vizuri. Wakati walijua kwamba umepata kazi, wakakuchukia. Wakati walijua umefutwa kazi, wakaongezea uchawi zaidi. Wakaenda wakalipa mchawi, wakalipa waganga. Twende kabisa.
Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu.
Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, waliolipa waganga, waliolipa mapasta waombee vibaya, walioenda kule Mombasani Ukunda, walioenda kutafuta majini, wakaenda kulipa waganga na watu wa maombi, Mungu hatasikiza maombi yao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanafanya kazi bure. Lakini ati nasema nini? Mungu akufanya nini?
Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu.
Unaonaje hiyo? Tunaambia ati, oh, ati mganga ati basi aliomba nini? Twende kabisa.
Bwana Mungu wako aliyageuza yale mapizo kuwa ni baraka.
Kuna mtu ambaye atabadilishiwa mateso leo ikuwe baraka.
Amen.
Kuna mtu ambaye atabadilishiwa madeni leo ikuwe ndiye anakopesha.
Amen.
Kuna mtu atabadilishiwa magonjwa leo, yaani ukuwe pesa zako ni za kununua vitu zuri zuri.
Amen.
Yaani Mungu atabadilisha laana, mateso iliyoandikwa juu yako itarudia maadui. Mungu hatasikiza maagano yoyote ya mganga, awe pasta awe nani. Mungu hatasikiza, maana anakupenda.
Amen.
Twende kabisa.
Usitafute amani yao wala heri yao.
Soma tena hapo. Inasema nini?
Usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote milele.
Akiangano, ndio mwenyewe huyu. Tunawaambia wokovu mwingine hapa ni ya Maimuna kabisa, lakini mtu wokovu. Rudia verse tena, inasema nini?
Usitafute amani yao wala heri yao.
Usitafute amani Hakuna kitu kibaya kama adui alikuanga adui na kuja mara ya pili. Ujui amekuja na nia gani? Ama wale maex wenu hapa. Mthote ni wabona. Sasa nganga ni ex, nganga ni unarudi. Oti yake alikuachanga nini akaenda wapi? Kwa sababu uko na shida, hauna kitu. Unasikia sasa uko mnyonge, ambia Mungu akubariki na pesa. Akikuja hata yeye ukue juu yake akuongope.
Amen.
Kwani yeye ndiye Mungu anakuja? Mimi siwezi ngojea ex na ningojee Mungu. Ati unangojea ex unangojea sasa. Eh? Siko sawa hiyo.
Ati ungoje ex, unangojea Mungu, wewe unangojea nani? Unangojea Mungu. Zakayo ndio ndio akaona Yesu. Tush. Ati ex wangu ndio aliniokolea. Alikuokolea aje? Bible inasema usitafute amani na wote na kwa maisha yako yote. Wale inasema soma na Kizungu. Hiyo basi. Soma Kizungu ya mapua ile nzuri kabisa.
Do not seek a treaty of friendship with them as long as you live.
Eti ushasoma hiyo maandiko. Nataka uitengeneze vizuri na uipost mahali kwa status uudhi mtu. Weka kwa sasa ya WhatsApp, Facebook, utengeneze unatengeneza uudhi mtu asikie hivyo. Hata mimi nitapost. Instagram, Skype, Western Union kote weka wote ya kwa. Wakifika huko nikichukua pesa waipatangi huko. Rudia tena tusikie.
Usitafute amani yao wala heri yao.
Usitafute amani yao wala nini?
Heri yao siku zako zote.
Mimi nasema aje? Wokovu si ujinga. Wale walikuacha. Kamau, ulipovutwa kazi, uliposhikwa na shida, wakajiondoa. Biblia inasema mtu mmoja aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Basi kwa nasibu, kwani mkuu akapita akamwondokea Pastor Reverend Bishop akapita. Akapita jirani hapo Mlawi akaondoka. Lakini Msamaria, mtu ambaye hujui alitoka wapi, akapita hapo akachukua yule mtu akafunga jeraha zake na akaenda akamlipia hoteli. Na akaambia mwenye hoteli, nitalipa hadi dinari ya mwisho. Akae hapa, umtandikie vizuri, akule chenye nataka. Hadi ile siku nitarudi, basi nitakuja kulipa hiyo pesa. Yesu akauliza, basi kwa hao wote ni nani ambaye ni jirani ya mwingine? Wakasema yule ambaye alikuwa msafiri. Nasema aje? Wasamee, usiwe na kinyongo na wao na usiwe na shida na wao, lakini weka distance. Weka distance kidogo. Tukue my friends Facebook. Hana shida. Lakini lazima tukue na ka distance kidogo. Maana imesema nini? Ati usiwe fanya nini kwa maisha yako yote?
Usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote.
Bas. Maana walienda kwa mganga. Unajua anti yako ni mchawi hapa, lakini wewe ni rafiki wa watoto wake. Aje sasa? Kati anti yako ndio anaroganga mama yako kabisa. Maadui wa mama yako ni maadui zako. Maadui wa baba yako ni maadui zako pia. Maadui wa watoto wako ni maadui zako. Maadui zako ni maadui za watoto wako. Mama yako ndio anasumbuaka mama yangu nyumbani huko. Alafu tukue marafiki. Aje utatumika. Si ndio? Aje sasa. Ndio nikwambia kwa huko si ujinga. Utatumika. Sasa wewe tukue hivyo tu. Maana wewe ni kizazi cha mwanamke mchawi. Mwenye kushika mafundisho yangu atabarikiwa na ataona vizuri. Karo, maadui za mama yako ni maadui zako tu hivyo. Kama wanachukia mama yako watakupenda aje? Kwanza ndio watapeana information. Anataka kununua kitu. Anataka kwenda kazi, anataka kufanya hii. Ndio watapeana information yote je unafanya, watapeana huko information yote. Kuna mtu anabarikiwa hapa? Walimwajiri mchawi, wakalipa pesa. Mungu akasema nini? Usirudi kwao tena. Toka huko kabisa kabisa. Naumie naumie. Mtu mwingine alisemanga huu matebu ikitoka irudi tena. Proverbs chapter 8 verse 17. Tukimalizia sasa ndio nikusomee Luke. Useme pasa na ubiri Old Testament hapa tima iliyopita. Nikusomee kitabu cha New Testament. Soma hapo Proverbs chapter 8 verse 17 to 21.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Twende kabisa.
Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Luke 11:9 to 12. Luke chapter 11 verse 9 to 12 tukimaliza. Luke chapter 11